Ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislam, kwanza kabisa natoa shukurani zangu za dhati kwa masharifu ambao magharibi walinipa nafasi ya kuweza kuzungumza na ndugu zangu Waislamu, na hivi sasa wameniongezea nafasi ya kuweza kuzungumza nanyi. Hii ni hadhara tukufu, nzito, nzuri, na tusiache kazi hii. Tusiache kazi hii kwa sababu tuna tafsiri za wanawazuoni wetu. Said Ali Ahmad al-Badawi kwa mikidari ya ilmu yake na ucha Mungu wake na warai wake, iwe hafai kufuatwa, afuatwe mtu ambaye amesoma kwa muda wa miaka 4, amesoma Uarabuni, wakati anakwenda hajui Kiarabu, alafu ndani ya hiyo miaka 4 afanywe maarifa, afanye Kiarabu, alafu ajue, alafu aje aseme. Watu kama hao hawakuelewa. Na sisi kwenye fiqhi zetu tuna an-nas na tafsiru an-nas wa tatbiqu an-nas. Lazima uwe na vitu hivi vyote, alafu ndipo utoe tafsiri itakuwa nzuri. Sasa sisi tuna tafsiri zetu, lazima twende na hizo. Tunaye Sharifu hapa aliye na uwezo wa kutuandikia vitabu vya kiilmu, awe hakuweza kufahamu kwamba maulidi hayafai. Mimi nitasimama na hadithi moja tu hapa nionyeshe namna ya kwamba sisi tunao mabingwa wa tafsiri. Miongoni mwa hadithi ambazo zinazungumzwa kwamba maneno haya hayafai ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanavyosema, wakati aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sanna fil islami sunnatan hasana. Tupo kwenye hapo kwenye sanna. Wenzetu wanasema man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kufuata katika Uislamu njia nzuri. Wataalamu wetu na mabingwa wetu wanasema mwenye kufuata katika Uislamu njia nzuri. Sanna tariqa ittaba'aha, ameianzisha, ameifuata.
Wanasema hivyo, lakini sisi tulivyoeleweshwa ni masharifu, kwa sababu tukitaka tusitake, katika eneo letu hili la Afrika Mashariki ambalo ndilo tunalifahamu, waliotuletea ilmu ni masharifu. Kulikuwa na wakati fulani mpaka Sheikh Muhammad Ayub aliandika kitabu kuonyesha kwamba masharifu wapo. Maana kulikuwa na ugomvi hasa hasa huko wenzetu Kenya, kwambia hakuna masharifu, hakuna, ni uongo, wapo. Na ndio waliotuletea dini huku kwetu, ilmu. Wao wanasema kwenye hadithi hii, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kufuata katika Uislamu njia iliyo nzuri. Na ukitaka ufahamu aya au hadithi za Mtume, kwanza zifasiri. Kama ni hadithi ifasiri kwa hadithi ya Mtume kama ipo, kama ni aya ifasiri kwa aya kama ipo yenye kufasiri. Ukikosa alafu ndipo jitahidi kwa jitihadi yako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ibni adama yuqtalu dhulman illa wa kana ala ibni adama al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Hapana mwanadamu yoyote ambaye leo hapa atauliwa ila yule mwanadamu wa kwanza atapata dhambi, fungu la dhambi kwa huyo aliyeuliwa leo hapa, aliyeua leo hapa. Kwa nini? Li'annahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye wa mwanzo aliyeanzisha kuua, siye wa mwanzo aliyefuata kuua. Kwa hiyo tuna tafsiri za mabingwa wetu, tusibabaike, tusiwasikie watu ambao unaweza ukasema ni vichaa. Maneno ya vichaa hayasikilizwi, hayafuatwi. Siku moja wako watu walikwenda kutembelea vichaa. Walipofika kwenye nyumba ile ya vichaa, yuko kichaa mmoja anasema, mimi ni mtume. Wale wakashangaa, huyu ni mtume wa vipi huyu mtu kichaa namna hii? Wakaambiwa, nyinyi msishangae, twendeni mbele. Walipofika mbele, wanamsikia mkichaa mwingine anasema, yule ni muongo, mimi ndiye Mungu, sijampeleka, utume huo ameupata wapi? Kwa hiyo vichaa hawafuatwi, hawasikilizwi, wakisema fanyeni mambo yenu. Lakini tumo katika hadhara tukufu na ina sanad, ina maelekezo, maelekezo yaliyo mazuri kwa maarifa na uchamungu aliyokuwa nao mtumishi wa Mungu Sheikh Sungu, asijue kwamba maulidi hayafai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagua akamtumia. Idha arada Allahu bi'abdin khairan ista'mala. Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu akimtaka mja kumtakia kheri humtumia. Masahaba wakauliza, wa kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah, anamtumia vipi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Qal yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut, Anamuwafikisha kufanya mambo mema, matendo mazuri kabla ya kifo. Sasa mtu ateuliwe ni Mwenyezi Mungu, atumikiwe, atumishwe ni Mwenyezi Mungu katika kuweza kuitumikia dini, alafu apotoshe. Haya ni maneno ya wendawazimu, tusiyasikilize. Na zinatutosha tafsiri tunazozipata, zinatosha ilmu tamu. Kwa mfano, Sayyid hapa amezungumza kuhusu kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume amekaa na masahaba, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu akauliza, ya Rasulullah, ma hadhihi salah, nini hii salatu ala nabii tunaokuswali, tunaotaka tuswalie? Bwana Mtume akasema, innahu min alilmi almaknun, salatu ala nabii ni katika ilmu iliyohifadhiwa. Walaula annakum saaltumuni ma qultu, na lau kama hamkuniuliza nisingelisema. Inna Allaha wakkala bi malakain, Mwenyezi Mungu ameniwakilishia malaika wawili. Fa idha salla alayya wahidun qala almalakani ghafara Allahu lak, akitokea mtu akiniswalia mimi mara moja, malaika hawa wawili wanasema ghafara Allahu lak. Kwa hiyo kwa sisi pale kila mmoja kwa kiasi vile alivyokuwa akisema Allahumma salli wa sallim alayhi, malaika wawili hawa wanasema ghafara Allahu lak. Wa yaqulu Allahu wa taqulu almalaika amin, na anasema Mwenyezi Mungu na wanasema malaika wote amin. Jambo lenye uzito wa sampuli kama hii huu, ambapo kama ungeachiwa peke yako usingeliweza kupata kiwango kama hiki ulichokizungumza hapa, Allahumma salli sallim alayhi, usiku mzima usingelifanya. Saa hizi ungelikiwa kila mmoja wetu angelikuwa amelala kabisa kabisa. Kikao kama hiki unakitengenezea usanii mpaka unawaonyesha baadhi ya wengine wasiokuwa na uwezo wa kufahamu mambo, kweli wanakukubali na unasema kwamba jambo hili halifai. Ndugu zangu Waislamu, tunayo silaha ambayo ilikuwa akiitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwaita watu kwenye dini, na ndiyo silaha hiyo hiyo ameitumia shekhe letu, ustadhi wetu Sheikh Ramadhani Sungu katika kuwaitia watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na silaha hiyo ni husnul khulqi, tabia nzuri, kuwa na uwezo wa kuwafanya wasiojua wajue, na wala hawataki kujua, lakini wewe ukafanya mbinu, ukatumia lugha, ukafanya munazala mpaka wakaweza kuingia katika mtego wako, wakamfahamu ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bihusnil khulqi, kwa tabia nzuri. Husnul khulqi zimamun min rahmatillahi fi anfi sahibihi, wazimamu biyadi lmalaki walmalaku yajurruhu ila alkhair walkhairu yajurruhu ila aljanna. Tabia nzuri ni kamba ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Mwenye tabia nzuri amejizongazonga kamba ya rehema ya Mwenyezi Mungu. Wazimamu biyadil malak, na kamba hii ya tabia nzuri imo ndani ya mkono wa malaika. Walmalaku yajurruhu ila alkhair, na malaika humvuta mwenye tabia nzuri kumpeleka kwenye kheri. Walkhairu yajurruhu ila aljanna, na kheri inamvuta kirahisi kabisa kumuingiza mwenye tabia nzuri peponi. Mwenyezi Mungu atupambe na tabia ya Shekhe Ramadhani Sungu, atupambe na upole wa Ramadhani Sungu, Atupambe na fahamu ya Sheikh Ramadhani Sungu ili tuweze kuitumikia dini yetu. Wa bilaks wa su'ul khulqi zimamun min adhabi llahi fi anfi sahibihi, na tabia mbaya ni kamba ya hasira ya Mwenyezi Mungu. Ukimuona mtu ana kibri, anatukana watu, anawafedhulikia watu, usimlilie ngoa, usimuonee kijicho, usimlilie gere. Kulilia ngoa ni kule kutamani lile alilonalo uwe nalo. Mwenye tabia nzuri usitamani kwamba uwe kama vile yeye. Amejifunga kamba ya hasira ya Mwenyezi Mungu. Wazimamu biyadi shaitan, na kamba hii ya tabia mbaya imo ndani ya mkono wa shaitan. Washaitanu yajurruhu ila shar, na shaitan humvuta mwenye tabia mbaya kwenye uovu na shar. Washarru yajurruhu ila nari waliyadhu billah. Ndugu zangu wanafunzi, vijana wangu, hakikisheni mnaitumia hii silaha aliyoitumia Mtume Muhammad katika kuwaita watu kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bihusnil khulqi, kunu duatan biakhlaqikum, kuweni ni wenye kuwaita watu kwa tabia zenu. Na kwa bahati nzuri, lana uswa, tuna kigezo, tuna ruwaza kwa shekhe letu ambaye yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuigize. Hakuwa anatumia nguvu, pamoja na mwanzoni alipokuja humu, baada ya kuona watu kuona, kwa sababu watu wanajua nuru, walipoiona ile nuru kulikuwa na vita chungu mzima, kwamba huyu ana kibri, huyu ana hivi, huyu ana vile, kumbe ala ana kibri, anawakwambia kwamba mtume anasema hivi, Mungu anasema hivi, huyu ana kibri vipi? Lakini ni kwamba yale anayoyasema wengi ilikuwa kwa wakati ule hawanayo. Huo ndio ukweli wa kusema. Waljahilu aduwwun lima jahila, na siku zote huwa mtu mjinga anafanyia uadui jambo asilolijua. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uvumilivu wake na misukosuko aliyoipata, lakini mpaka akaifanya leo Masangi, bali nchi yetu imepata sehemu katika kimwenje cha kuweza kuiangalia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuweni hivyo mtafaulu. Kuweni kama alivyokuwa, tuflihu, mtafaulu. Tahtadu, mtaongoka. Taalamu, mtajua. Ndugu zangu Waislamu, tarika yetu hii ni tarika ya adab, ni tarika ya iltiam. Kwa mfano mashekhe hawa na masharifu kwa mikidari yao wanazunguka na sisi kwenye mavumbi namna hii baada ya munazala, na lengo ni nini? Ni ili tupate kile walicho nacho, kama alivyofanya shekhe letu Shekhe Sungu, akafanya juhudi ya kuweza kufanya watu waweze kuipata dini sahihi na mafuhum ya kuweza kupinga tafsiri potofu. Man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri, sio mwenye kufuata katika Uislamu jambo zuri. Lao kama si watu kasampuli namna hiyo, sote sisi tungelisema man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kufuata, sivyo. Ma min ibni adama yuqtalu dhulman illa wa kana ala ibni adama al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla, kwa sababu yeye ndiye wa mwanzo aliyeanzisha kuua, siye wa mwanzo aliyefuata kuua.
In kunta naiman fantabih. Fadhila ya salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu anayeweza kuikanusha, ila wale vichaa ambapo mmoja amedai utume, mwingine anamkanusha, sema muongo, anasema huyu ni mtume, mimi ndiye Mungu, utume ameupatia wapi? Mimi nadhani tuishilie hapa, maneno yamesemwa, maneno mengi mazuri, na sisi hapa kikubwa kuliko yoyote ni kupata nafahati, ni kupata baraka. Tumefanya ziara kumtembelea mwanachuoni, mwanachuoni ambaye ni mwanachuoni wa hakika na sharia, sharia wal haqiqa, aliyesimama katika msimamo mpaka sasa, nuru ndio hii. Kwa hiyo nyinyi ndugu zangu vijana ambao mmechukua ilmu hii, fanyeni kazi. Na mchana nimewaambia au nimewaomba, sijui ni kuwaambia, mimi ni mkubwa kuliko nyinyi katika umri. Nyinyi mnajua kuna iltimas, kuna amri, kuna nini, vyote hivyo. Sasa mimi kwa rika langu mimi nimewaomba, nimewaamrisha, kamataneni na hadhara hii, msiache kuja. Walio na uwezo wasiache kutoa, hamna hasara mtakayoipata. Waliokuja hawakupata hasara na waliotoa hawakupata hasara. Ambao hawakuja hawana walichokipata, na waliozuia hakuna faida walioipata. Wafaqani Allahu wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yardah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.